Dhulma za kijinsia zinapoendelea kushuhudiwa humu nchini, Askofu Mkuu wa Kanisa la ABC Afrika ya Mashariki, Kati, Kusini na Finland, Dkt. Timothy Ndambuki amekashifu vikali visa vya dhulma za kijinsia vinavyoendelea kuwakera Wakenya, akiitaka serikali ya kitaifa kuweka juhudi zaidi za kufanya uchunguzi ili kubaini kinachochangia ongezeko la visa hivyo.
Wakati ambapo tunasikia mambo ambao sio ya kufana katika maisha ya mwanadamu wala Mungu. Tunaposikia wanawake wanapotea na hatujui wanapotea namna gani.
Askofu Mkuu akisema kuwa mauaji ya wanawake na wasichana wa umri mdogo yanasikitisha sana, haswa kwa waathiriwa na taifa lote kwa ujumla.
Usione kwa sababu hujapoteza mtu wako uone kama ni jambo rahisi. Mtu akipoteza mtu wa jamii yake, anaweza kuwa mama, anaweza kuwa baba, anaweza kuwa ndugu ama dada, ni jambo la kusumbua sana.
Aidha, ameitaka serikali kuu kuwajibikia swala hilo na kuwachukulia hatua za kisheria wahusika wa visa vya dhulma za kijinsia katika jamii ili kusaidia kupunguza wanawake na wasichana kudhulumiwa.
Na hilo jambo pia tunaomba serikali ikazie macho na itambulikane ni kwa nini, kwa sababu serikali iko na mkono mrefu, haiwezi kukosa kufika mahali ambapo maovu kama hayo yanaweza kutendeka.
Askofu Mkuu Dkt. Timothy Ndambuki hata hivyo alitoa wito kwa Wakenya kujitosa kikamilifu kwenye kilimo msimu huu wa mvua ili wapate chakula na kuchangia katika kikapu cha taifa.
Na pia tuendelee kuombea taifa hili kwa sababu wakati huu ni mgumu. Hata hivyo tukiona tukicheza hapa na 1,000, 1,000 ni pesa mingi siku hizi. 1,000 ni pesa mingi kwa sababu uchumi huko hivyo, na tuone Mungu akiendelea kutuinua, na hasa sana tuombe ili Mungu akitubariki na mvua, uchumi wetu utaendelea kusimama vyema na maisha ya watu yatawaletea furaha, na ni jambo la maana sana.
Askofu Mkuu alizungumza kwenye hafla ya maombi ya kufungua na kuweka wakfu jengo jipya la nyumba ya mchungaji Reverend Canon Anton Mutuku anayesimamia makanisa ya ABC maeneo ya Kangundo, nyumbani kwake eneo la Mananja, Ndovoini, kaunti ya Machakos, hafla iliyohusisha pia kusherehekea miaka 20 kwenye ndoa.
Mbinguni ni kuimba na kucheza.
Caro Christopher, Undugu TV.